Online TV.
Au ninawachelewesha? Sio kwamba ninawachelewesha. Kubyala mayo kubyala. Halo?
Naam, Mheshimiwa Rais.
Halo?
Halo, Mheshimiwa Rais.
Chief Executive.
Naam, Mheshimiwa.
Ujambo?
Sijambo Mheshimiwa.
Uko wapi?
Niko Dar es Salaam TANESCO, tunazungumzia habari ya Nyerere Dam.
Haya, sasa mimi niko Nyehunge.
Ndio. Nyehunge.
Kutoka Sengerema mpaka Nyehunge
Ndio.
ni kilomita 46.
Ndio.
Hii barabara tumeshaifanyia feasibility study na detailed design. Nimesimama hapa na wananchi.
Ndio Mheshimiwa.
Nataka hii barabara, mimi si ndio rais? Nyehunge oye! Unanielewa chifu?
Nimekuelewa Mheshimiwa.
Basi hii barabara uitangaze kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Huu ni mwezi wa ngapi?
Ni mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Wa 9.
Haya, uandae dokumenti zote kabla ya mwezi wa 12 haujafika mwaka huu. Huu umeitangaza na kandarasi apatikane, niulize hela nitazitoa wapi? Sawa Mfugale?
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Unasema?
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Umenielewa? Haya, mweleze na waziri kwamba hayo ni maagizo yangu wala yasibadilike.
Sawa.
Haya, asante sana. Nyehunge oye! Haiwezekani watu wa Nyehunge kila siku mnalia barabara. Leo nimeimaliza hii deni. Sawa ndugu zangu? Nyehunge oye! Basi mniruhusu niondoke ili tufuatilie mengine. Nina mikutano mingi sana. Banga bakoni nekura badugu bana. Nyehunge oye! Ninachowaomba ndugu zangu wa Nyehunge, uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi umeshamalizika. Msitengeneze magrupu yatawachelewesha maendeleo. Msitengeneze kamwe, msije mkatengeneza dhambi hiyo. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Nyehunge, uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi umeshaondoka, na ndiyo maana mnamuona Tizeba yuko hapa na mheshimiwa mtarajiwa Shigongo wako hapa. Pale mheshimiwa Tizeba Bukokwa amemwombea kura. Tunaendelea sisi, unajua haya mambo kila mmoja na kipande chake. Nyerere alifanya wakati wake akamaliza, akaja Mwinyi miaka 10 akamaliza, akaja Mkapa miaka yake 10 akamaliza, akaja Mzee Kikwete akafanya miaka yake 10 akamaliza. Mimi nimefanya miaka yangu 5. Mkikubali mtaniongeza hiyo na mimi miaka 10 ili na mimi nimalize waje wengine. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Nyehunge, msije mkapotea. Wapo watu wanaozungumza yatakayonipigia kura ni mabarabara. Kweli ninyi hamuhitaji barabara hapa? Ikishatengenezwa barabara hii hutawahi kwenda hata mjini. Lolo nabasa kero tutere mkado wampa kiraga mwana Matiasi. Ukijenga barabara umeshatengeneza maendeleo. Madaftari yataletwa haraka, madawa yataletwa haraka, mabati yatasafirishwa kwa bei nafuu, simenti itasafirishwa kwa bei nafuu. Hayo ndiyo maendeleo. Ndiyo maana niliamua kuanza kutengeneza mabarabara, kuweka umeme, kununua madege, kununua mameli Na mengine mengi, ili Tanzania tuijenge upya. Na ndiyo maana sasa hivi Tanzania haiitwi maskini, inaitwa nchi yenye uchumi wa kati. Msije mkafanya makosa, msije mkafanya makosa. Uongozi huwezi ukachagua kwa kujaribu. Hobira kanke maruru nkosha, usijue hobira kuchagura. Ninawaambia ukweli ndugu zangu, mimi ni mtoto wenu na mimi ni mtumishi wenu. Nataka niendelee kuwa mtumishi katika miaka 5, lakini nikamtangulize Mungu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Kazi ya uongozi ni sadaka, ni sadaka ndugu zangu. Uongozi sio ufalme, uongozi ni sadaka. Na ndio maana utaona mtu anapita barabara ya lami huku anakutukana, anapanda ndege huku anasema ndege ulinunua za nini, ungekopa. Sasa utakopa wakati ulinajoja mmenda. Nyehunge oye! Lakini Nyehunge, siku nyingine nikija hapa nitakuja bila mke wangu. Mnasemaje wakina mama? Au mnasemaje abagosha mlezinya? Yaya nasijiza na ngonge wanangu. Tize tuzunguke chize mitaa yene yetu ione chiza. La mwisho, barabara itakapojengwa, barabara ina sheria zake. Barabara ina sheria zake. Barabara huwa ina upana wake. Na hili lazima niwaambie ukweli. Upana wa barabara huwa ni mita 30 kila upande. Mita 30 kila upande. Na barabara hii lazima nitengeneze barabara ya kisasa ili magari yawe yanatoka Sengerema mpaka Nkome, yanapakia masamaki yanaenda, ili watu waweze kutengeneza maisha ya kweli. Sasa kwa sababu masharti ya barabara ni mita 30, ni lazima tukubaliane hapa. Hii kwa mujibu wa sheria ni regional road. Upana wake ni ule ule mita 30. Sasa sheria ni msumeno. Watakuja wengine watawaambia ijile barabara mkulipo fidia. Nataka niwaambie ni uongo. Nataka niwaambie ni uongo. Lazima niseme ukweli, leminyange. Kwa hiyo wewe ukiwa umejenga nyumba yako, kwa mfano ukiangalia hapa, ukipima kutoka katikati hapa, nyumba ambayo inaweza ikapona ni hiyo, kwa sababu kutoka hapa mpaka pale mita 30 zitakuwa ziko nje. Unapima tena kutoka hapa kwenda huko, utushibanda tueno option hiyo ongezeka hiyo iko ndani ya road reserve. Kwa hiyo kama mnataka barabara, lazima muache eneo ambalo barabara litapita. Na nataka niwaambie hakuna fidia. Nataka niseme ukweli, sitaki kuwaficha. Na ni vigumu sana kumpata mwanasiasa anakueleza ukweli hata kama unauma, wakati pia anaomba kura.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.